Wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Hakika ni furaha kubwa leo tuko nao, na alhamdulillah kama mnavyoona, na tumeorganize jambo kama hili sisi kama wazee wa Old Town, sisi pamoja na watoto wetu na vijana wetu kuja huku sehemu ya Mkomani kujumuika na vijana wetu, kuwa nao karibu, kujaribu kushirikiana sisi na vijana wetu kwa ni kitu kimoja, na kwa njia kama hii ndo tutaweza kuwa karibu na watoto wetu na kuwaongoza katika njia ambayo ni ya sawa. Kwa hakika kila mwaka huwa tunajaribu kufanya jambo kama hili, na alhamdulillah kila mwaka linafana, kila kukicha linafana jambo kama hili, tukitambua kuwa karibu inshallah tunajiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Kwa hivyo tuko pamoja na Ustadh Abu Shuraim hapa na wazee wetu tulioko hapa, tutajaribu kuingiliana na vijana, kuchukua maoni yao, kuzungumza nao, kuwaongoza katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nao. Na kama tunavyoona wengi wameoga, kuna wengine wamepanda maboti na mambo kama haya, exercise ndio tunashajiisha sana. Namuona leo mzee wangu Ashte pia amefika hapa, tumemshajiisha na yeye amefika, mashallah. Tuko naye pamoja na mzee wetu hapa, alhamdulillah. Mimi mwenyewe binafsi nakumbuka kuanzia ni mdogo nikija area hizi, kuanzia sisi ni wadogo, hata miaka 10 hatujafika, tukiweza tukiogelea kutoka upande ule mpaka upande huu. Leo alhamdulillah mimi nimekuja mimi na watoto wangu wa kiume watatu, sote tuko hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atuweke sisi na watoto wetu, awaongoze vijana wetu, kwani ni mustakbali wa kesho inshallah. Tuko na Abu Shuraim na yeye inshallah Mwenyezi Mungu pia amzidishie katika kazi yake na ambarikie katika jambo lake hili la kushajiisha na kuongoza watoto wetu wa Kiislamu inshallah. Nawatakia Ramadhani ya khairi inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie minal faizin minal maqbulin inshallah. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni kama ada yetu sisi wana wa Old Town. Tulilelewa hivi sisi tulipokuwa wadogo, tulikuwa tukiona mambo haya tukainukia, sasa tumerithi sisi kama tuko wakubwa ndo tuwalea ndugu zetu wadogo, na kila mwaka twafanya mambo kama ili tuwe pamoja. Nafikiri tuweza ona tu vijana mbalimbali, kila aina ya age, kila aina ya kabila, tumeshikana inshallah kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na si ati tunasherekea kwa mambo mengine ya soko ya kinyume na dini. Si tuko hapa tuita vijana kwa pamoja, na inshallah tutapata moja mbili tatu kutoka kwa ustadhi. Inshallah tupe moja mbili ili tushikane kwa pamoja. Hili ni jambo la tuleta pamoja, ni jambo hata kama ni vijana wameteta kwa njia moja au nyingine, basi hapa ndo zile chuki zao nini zao zote za kaa mbali.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Hebu tuambie haswa kuhusu safari yetu hii ya kuwakusanya vijana katika maeneo kama haya kwa ajili ya kuwapumbaza na kuwafurahisha.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyojua kuna mgeni anatujilia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hawa ndo watoto wetu ambao ndo kesho tuwatarajia inshallah. Tumewaleta pamoja sote watu wa Kibokoni Old Town kwa jumla, tumeleta watoto wote pamoja tuje tufurahike inshallah, tukikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, Mungu atusamee inshallah, tujalie ibada ya kheri, tujalie tuione Ramadhani inshallah. Inshallah, shukran. Abdullahi.